Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform. Hi everyone, karibuni katika channel ya Women's Affairs Television. Asante kwa kujumuika nasi, asante kwa wakati wako. Kwa wale ambao ni wapya kwenye channel, karibuni sana, na wale ambao mnaendelea kutufuatilia, tunashukuru. Mungu awabariki. Basi tutaenda straight into our today's topic. Topic yetu ya leo inasema kwamba what brings you joy, ni kitu gani ambacho kinakuletea furaha ndani mwako eh? Leo niko hapa na wenzangu, kuna Diana, kuna Sister Lilian na Sister Salome. Basi wote tutachangia katika mada hii ya leo. Karibuni sana. Okay, for me, what brings me joy? What brings me joy ni vitu tofauti, mambo mbalimbali. Sina kitu kimoja nikasema kwamba hichi kitu yani kinaniletea joy kila wakati. Of course, kama you know, I mean, a believer, full of Christ, of course, unajua presence, kuwa katika presence ya Mungu, unajua it brings me joy and stuff like, lakini nataka nisemelee katika hali ya kawaida, hali tu ya mimi as mimi, yani napendelea nini na kitu gani kinaniletea joy. I think nimejiobserve, nadhani ile kuwa na me time, time ya kukaa tu mwenyewe, nikawa akili yangu yani iko empty, haiwazi madeni, haina wazi, sifikiri watoto, yani niko katika peke yangu, there's nothing, yani labda na kamzigo kangu kidogo, labda na vibites vyangu viwili vitatu kwenye sahani, alafu hamna mtu anajua kunipigia, yani nothing, yani I'm just me, myself and I. I think that brings me joy. Of course, kama nilivyosema mwanzo, inategemea. Of course watoto kuna season yao, kuna wakati wao wananiletea joy, kuna wakati mimi ananiletea joy, kuna wakati friends wananiletea joy, lakini when it comes to just me, having that time and moment for just myself, kutengeneza labda nails, kwa kukaa tu na pajama, labda kutoka out kwenda shopping, yani sidaiwi, si yani like that, that brings me joy and that's all I can say. Me time, me time, anything to do with me. Sasa inaweza ikawa kwa mtu mwingine akasema kwamba oh, ni selfishness, I don't know, lakini for me that brings me joy because I can choose and pick what I want to do for myself ili kuweza ku rejuvenate tena na kuweza kupata nguvu ya kuweza ku give out. Unaona, kwa sababu sometimes tunafika mahali kwamba unakuwa na vitu vingi, you're on the go all the time, unakuwa drained, lakini ile kupata ile wakati tu wako peke yako kujifanyia something to do with you, for me inanifanya nakuwa, you know, I feel good, I have energy, and then it helps me to look after my house, I mean my family, to do the things that I need to do in terms of work, in terms of business, in terms of looking after the community, whatever. Yeah. So, but I have to work on myself first. Karibu mtu mwingine.
Okay, Winnie, asante Winnie. Mimi niliwaza tu kitu kimoja. What brings me joy? Kitu gani kinanipa joy? Unajua joy ni kitu ambacho kiko within, yani akitegemei watu wa nje, yani kinakutegemea wewe. Joy yani is foundation yake ni mimi, sio mume, sio mke, sio rafiki, sio pesa, yani it's just.
Sio kama happiness, people can give you happiness, lakini joy ni kitu ambacho kinaenda beyond happiness, kwamba nimefurahi kidogo, nimefanya hivi, lakini joy for me mara nyingi when I serve, when I give someone solution, when I'm there and then someone is like, wow, I didn't know this, I feel, yani napata ile fulfillment. I think Mark chapter 2, I think, unaona alipokuja Yesu kitu kikubwa sana alikuja ni kuleta hiyo salvation, fulfillment na freedom. Nikiona hiyo kwa mtu, yani kutokana na nilichoongea na hata ikiwa ni mambo ya maisha tu ya kawaida, ikiwa ni solution ya jambo fulani, alafu nikaona yule mtu amepata relief, ameweza kuelewa like wow, okay, kumbe inawezekana. That brings me joy. Na kama nilivyosema, it will never depend on strategy. Sisubiri mtu, hamna anaweza kunipa joy zaidi ya mimi katika Kristo peke yake. Happiness I can get it from friends and everywhere. So for me is when I serve and I see that freedom, fulfillment na ile nini wokovu, nisemeje, yani jibu la maswali ya mtu, yeah, katika mazingira mbalimbali. That's for me, I would say, yeah.
Wow. Inatia moyo sana. Nilikuwa nafikiria vitu along those lines pia. Mimi kitu ambacho binafsi kinanipa joy nikipata opportunity ya kumtumikia Mungu. Especially kwa eneo ambalo naamini amenibariki kwalo kwa njia ya uimbaji. Yaani huwa baada ya kufanya kile kitu niwe nimehudumu kanisani au mahali fulani kumwimbia Mungu, hata kama sio kumwimbia Mungu, hata kama ni kuwabariki tu watu kwa wimbo, so yani ni kitu ambacho kinaniletea furaha sana. Yani najisikia niko juu naelea juu juu, yani raha ambayo siwezi nikaielezea. Ya, labda na kitu kingine pia, mahusiano yangu na familia, kuwaona wako wana furaha, wana amani, wamekula, wameshiba, yani vitu vidogo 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 kama hivyo, hawajanuna nuna ya, yani nakuwa najisikia raha ya. Kwa kifupi hivyo vitu at the moment especially vinanipa furaha sana, mahusiano na familia yangu pamoja na kumtumikia Mungu kwa ujumla. Yeah.
Wow. Kitu gani ambacho kinanipa furaha the most? Huh? Okay. Nadhani Da Salome ameelezea joy vizuri sana. Joy haidepend on happenings, the happiness. Is something that umeielezea vizuri kwamba ni kitu ambacho kiko within you. Yani hakiwi determined na outside stuff, yeah. Mimi nadhani kitu kinachonipa furaha sana ambacho kiko constant hakijawahi kupungua ni the fact kujua kwamba Mungu siku zote yuko na mimi. Yaani ile inanipa furaha kwa sababu hata nikikutana labda na kitu kingine ambacho kinanifanya furaha nani raha yangu inapungua, just kujua kwamba Mungu yuko na mimi siku zote, hajawahi kunipungukia wala hata nipungukia katika kila kitu. Ile joy inakuwa constantly there. Hata kama mara nyingine naweza nikawa nimekasirika, lakini within me I know there is that joy of the Lord, kwamba hili nalo litapita, but that joy will continue to be there, kwa sababu Bwana yuko na mimi, hajanipungukia kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana kuna ile scripture ambayo inasema kwamba the joy of the Lord is my strength, you know? Au unaweza ukaibadilisha ukasema kwamba the strength of the Lord is my joy, you know? So hicho ndo kinanipa mimi yani constant furaha katika maisha yangu, kwa sababu kiukweli Tunapoendelea kuishi tunakutana na vitu vingi, lakini kama una ile raha ya ukweli ya Mungu, yani hata kama vitu vingine vyote vinaendelea hapo, there is so much chaos, but there is that calmness inside you, kwa sababu Mungu yuko na ana calm everything. So that's what gives me joy. That's what gives me joy. Nikitaja vingine nitakuwa naharibu, but that is one thing I will say.
Yeah.
It gives me joy every day. Katika na ile joy ndo nanifanya naweza nikawa nafurahia vitu kama nadhani Sister Diana umemention the children, seeing the children, you see the blessings of the Lord, seeing your husband is a blessing, seeing your friends, they are doing well, that's Salome helping, it keeps you going and going and going. So that's what gives me really joy.
Yeah, ni kweli anachosema Lilian, kwa sababu msingi wake ni Mungu, anajua dhati, anajua dhati, anajua Mungu atamsaidia. Kwa hiyo ndo anachomaanisha, hamaanishi kwamba apitie, labda we are going through stuff. Kwa naweza mkasema hey, hawa wenzetu labda hawajui shida wenzetu, labda wenzetu hawapitia. Hapana, tunapitia tena sana tu, lakini na ndio maana hatutegemei mume kutuletea hiyo furaha, hatutegemei watoto kutupa hiyo furaha, hatutegemei mapesa, tuwe nayo tusiwe nazo, yani furaha yetu imeshikwa na msingi wa Mungu kwamba he is with me, ataniongoza. Kwa hiyo ukishakuwa na Mungu, na maana utasave, utajali familia, utafanya self care which is not selfish kama alivyosema Winnie. So all of that inakulead kufanya vitu vingi. Yeah, so yeah, I just wanted to add on that one. Haimaanishi hatupitii, akielezea Lili au na wengine tunapitia, lakini msingi wetu sio mazingira, na ndio maana mtu anayetegemea vitu vikianguka unakwisha, lazima utadondoka like hey, ile hela imeisha, ah, yule bwana amenikimbia, ah, hiki kimetokea, lazima utachanganyikiwa kwa sababu msingi wako ulikuwa ni mazingira, external forces, not internal forces. Yeah, just to add on that one. Yes, Winnie, I think we can close now.
Okay, wasikilizaji wetu, asanteni kwanza wadada wote kwa mchango wenu katika mada hii. Nadhani tumefikia mwisho kama mlivyosikia, kila mtu ameelezea kwa upande wake what joy means to them and I hope mtakuwa mmepata kitu kimoja ama viwili vya kuweza kuwasaidia. Mungu awabariki and we shall see you in our next video. Bye. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television.